Pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Uchungu ndio hiyo bitterness. Kuna watu wako na bitterness mpaka wanalea watoto na bitterness, na hiyo bitterness ya 2002 huko 2007. Nasema Yabezi aliitwa Yabezi kwa sababu alizaliwa kwa uchungu, na hiyo jina Yabezi ilimsumbua. Bwana asifiwe sana, mpaka akajua hii jina ndio inatesa maisha yangu. Akaenda kwa Mungu mwenyewe akasema, hapana, sitaendelea kuteswa na jina, because his mother bared him with pain. Ndio unasikia hii uchungu, tunakuwa warned, tunaonywa ikae mbali nasi. Uchungu hiyo ndio inazaa ghadhabu. Rats. Kuna njia mbili za kupiga mtoto. Unaweza piga mtoto na rats ama umpige na discipline. Mtu anapiga mtoto na rats, hata anaweza toa mwiko kwa ugali kama ni moto, achape nayo mtoto. Because uko na rats. Unaweza chukua hata soda ya chupa umgonge kwa kichwa. Chupa ya soda ugonge mtoto kwa kichwa. Hiyo sasa sio discipline, hiyo ni rats. Bwana asifiwe sana. Si unasikia watu wamechoma wake wamechoma wazee wao na maji moto. Hiyo ni rats. Aliona discipline anampea sasa ni kuchoma, kuchemsha maji mpaka amwagie. Hiyo ni rats. Inafungulia shetani mlango. Bitterness, uchungu. Ukiwa na uchungu hata wewe mwenyewe unakuwa na moyo wako ukuwi na peace. Hizo ndio vitu zinazuia peace ya Mungu kuingia katika moyo wako. Because kama uko na bitterness, amani ya Bwana sahau nayo. Ukiwa na uchungu ina affect mpaka mtazamo wa sura yako. Wewe hujui. Kuna watu kumuona akicheka ni muujiza. Kila saa amekunja sura. Si ati kuna uchungu iko ndani yake ndio ina affect mpaka ngozi ya sura. Bwana asifiwe sana. Uchungu imeshika katika moyo mpaka imeaffect sura. Hata kucheka kwake ni balaa. Kwa sababu kuna vitu, kuna watu wamebeba. Kuna uchungu ako nayo ya maisha. Kuna mtu amekulia maisha ya uchungu mpaka hiyo maisha imemlimit. Kuna vitu hawezi fanya. Bwana asifiwe sana. Ulikulia uchungu ya maisha, ukaishi maisha ya shida mpaka vile ulilelewa. Unasema ulikuwa unakula omena moja na supu mpaka ukiwa mtu mkubwa huwezi enda mahali useme acha nikule nyama choma. Hiyo uchungu bado inakuaffect na uko na pesa. Na uko na pesa, si ati hauna. Hata kama umechelewa mahali huwezi itisha Uber mpaka ufinyane na watu kwa matatu kalia sambaza, na uko na pesa kwa mfuko.